Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena watumishi wa Mungu. Kuna kipande kingine cha ushuhuda, namna ambavyo hasa nilijikuta nimeenda kwenye chuo cha Biblia nikiwa sijaokoka bado. Labda utajiuliza uliendaje kule na ilitokea nini mpaka hapo na nini. Nataka tu nikurudishe nyuma kidogo, nianze namna hiyo safari yangu sasa, maana pia hata wokovu wenyewe nienda kuokokea nikiwa chuoni. Na jambo ambalo pia watu wengi lilikuwa linawashangaza hata pale chuoni, maaskofu akauliza huyo amefikaje hapa, lakini hawakujua kwa sababu pia mazingira yangu ni kama Mungu aliniandalia hiyo safari ambayo mimi nilikuwa sijui wala sikuifikiria kwenye maisha yangu kwamba siku moja nitakuwa kwenye hali hii. Safari yangu ilianza baada ya kuona maisha niliyoyaishi pale ya tabu, natafuta. Kwanza nianzie nyuma, nilikuwa natamani sana kuingia jeshini. Kipindi cha kuingia jeshini nakumbuka siku moja nilikuwa nimeapply, tumefanya na mazoezi pale Morogoro. Dakika ya mwisho kuna mama ambaye ndo alikuwa anatufanyia interview pale, alikuwa Mnyakyusa, na mimi nilikuwa nimetumia jina la Adam Jane. Sijajua kwa nini, lakini babangu alitamani nitumie jina la Adam Jane, nisikitumia la Muamua. Sasa dadangu akawa anafahamiana huyu, akamwambia bwana na mdogo wangu pale. Na yule mama akasema hamna shida, lazima aende jeshini. Wakati tuko kwenye hatua hizo za mwisho, nikakuta mimi jina langu limekatwa siku tunapanda Kalandinga ili tuondoke, nikakuta ndio jina langu limekatwa siku hiyo hapo. Nikakatwa jina langu na mimi nikarudi na begi. Nafika nyumbani, namwambia dadangu pale, bwana nimerudi. Ananiambia bwana mbona umerudi? Yule mama akapigiwa simu. Akaambia bwana mimi nimehakikisha majina ya Wanyakyusa yote yameshakwenda. Kwa hiyo huyo anatumia jina gani? Akamwambia anatumia Adam Jana. Akasema huyo nimemuondoa dakika ya mwisho pale, nikajua mjanga, nikaamua kumuondoa pale. Nimemfuta pale. Kwani ametumia majina hayo? Watu kabaki mnalaumiana na nini, lakini ndo tayari nimekosa hiyo nafasi. Sasa nikianza kuunganisha matukio, nikaona sasa mwisho wa yote niende ni apply ualimu pale Kigurunyembe Morogoro. Nikawa nimeandika na hiyo barua na nini, nikapeleka pale. Sasa katika kufuatilia matokeo, nikawa nimeenda pale kwenda kuulizia. Kile ambacho nashangaa kwamba njia za Mungu labda ni za ajabu au ni za kipekee, nashindwa kuelewa kwa sababu kilichotokea, nilienda pale nikakuta majina yametoka, lakini jina langu limekatwa tena na peni nyekundu likiwa kwenye tangazo. Nikasema ngoja niingie ofisini nimuulize, kulikuwa na mama pale ni kama principal sijui nani, nikasema nimuulize pale. Nilipoingia yule mama hata kutaka kupokea salamu wala nini, alichoniambia akasema, kabla sijageuka naomba utoke nje haraka sana. Na mimi likanishangaza sasa, nikasema nitatokaje nje haraka sana ikiwa mtu hajanisemia, sijamfanya chochote, shida ni nini? Akaniambia nakuambia na kuhesabia mpaka 3, huo umeondoka haraka sana. Na mimi nikasema mama, sasa kama unijui na mimi siondoki, hesabu mpaka 3, utamaliza hizo 3, tutaongeza na 3 zingine, na mimi sitaondoka, nitakaa hapa nione nataka kunifanya nini. Sasa tukajibizana, sitoki nje, nataka uniambie nimekufanya nini. Sasa bahati nzuri kulikuwa na mama alikuwa anafagia fagia hapo nje, akaona yale mashindano yangu na yule, akaniambia akasema, bwana tafadhali mwanangu, tafadhali hunijui sikujui, huyu yuko hapa atakufunga huko ofisini kwake, anaweza kusingilia jambo joto ukafungwa. Nikasema mama, mwache afanye, na mimi natamani sana nifanye ili apate faida anachokitaka kipate. Mimi sitatoka hapa, nasubiria afanye atakayotaka kufanya. Kweli mama yule akambeba, akanyanyua simu akapiga simu polisi kwamba nimevamiwa ofisini kwangu. Hivyo tu. Na mimi nikiwa naendelea kuzubazubaa, yule mama akaniambia, mwanangu kimbia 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 kimbia, unijui sikujui. Mwisho nikajisikia tu sasa nasikia moyoni kweli kuondoka kukimbia pale. Nikakimbia. Na nilivyokimbia nikashangaa kweli, baada ya muda nachungulia kwa mbali nakuta kweli ving'ora vya polisi vinakuja namna hiyo pale ofisini kwake. Ndio nikashuhudia kwamba kweli kabisa yule mama alipiga simu, alikuwa amedhamiria kunifanya vibaya. Nikabaki nalia peke yangu huko, lakini kama nimeondoka na nikiwa nimevunjika moyo sana. Nikarudi tu kwenye maisha yangu, nikaanza kukumbuka historia yangu, mahali nilikopitia, ni kama changamoto kubwa sana ambayo nimekutana nazo kwenye maisha. Mwisho nikaanza sasa kujikinai, nikasema hapana. Nikiwa najiuliza maswali, kwa nini na kuna nini nyuma yangu? Kuna nini na kwa nini haya yote yananipata? Kama ni biashara nimejaribu vinagoma. Nafanya kazi vinagoma. Kila kitu nikifanyia hiki vinagoma. Shida ni nini? Sasa kumbe huenda nilikuwa nafanya yale yote, Mungu alikuwa na sababu zake binafsi za kunishikilia. Alikuwa na sababu zake za kunishikilia.
Kwa hiyo nikaendelea kuhangaika na jambo hilo, nikahangaika nalo kwa muda mrefu, lakini nashangaa siku hiyo nikawa nimeondoka nikaenda mahali fulani kwenye baa. Nikaenda mahali kwenye baa nikasema basi ngoja nichukue angalau bia mbili tatu ninywe, lakini huku naendelea kujitafakari shida yangu ni nini na wapi nakosea, na ni nini kinanipata kwenye mazingira haya. Kwa hiyo nikiendelea katika picha hiyo, nikawa nimekaa kwenye meza moja pale naendelea kunywa, lakini nikamuona pia kuna mzungu mmoja amekaa meza ya kama ya tatu hapo, anaongea na Masai. Katika kuzungumza zungumza kule, ni kama Masai alikuwa anashindwa kumuelewa kidogo mzungu, na mimi nikahisi kama naweza nikasaidia kidogo mahali. Nilipojaribu kutaka kusaidia mahali, mzungu akafurahi sana. Akasema basi ndugu yangu nafurahi sana na nini na nini, lakini kumbe wao walianza kuniona muda mrefu katika mazingira yale, kwamba huyu anaonekana na matatizo, anaonekana yuko kwenye shida kubwa, na akawa anatamani namna ya kunisogelea waje hapa karibu. Kwa hiyo nilipoleta ushirikiano wa neno, mzungu akafurahi. Lakini sio hakuwa na maana tu ya kufurahi ile, lakini kuna kitu alikiona nyuma yangu kwamba anasema alishuhudiwa na Mungu kwamba kuna kitu ambacho kimeona juu yangu ambacho alitamani kunisaidia nacho, lakini hakuwa muwazi sasa, akijua kwamba anaweza kanipoteza. Ndipo ambapo akaniambia ananiomba baadaye niende nikamsaidie kutafsiri kwa Masai. Nakumbuka wakati mtazamaji, sijawahi kutafsiri, sijawahi kuhudhuria vya kanisani. Mimi nimetoka kwenye kanisa langu, niliishia tu kwa kipaimara na nini hiyo ya nikozaliwa huko. Kwa hiyo mambo ya wokovu hata siyajui. Mambo ya wakati huo huyu ananiambia kanipe kazi ya kutafsiri Kiingereza, na Kiingereza chenyewe pia mimi sikijui vizuri, lakini akasema nina afadhali, anataka mimi nikatafsiri. Basi katika picha hiyo nikamuomba, nikasema basi angalau nipe hela ili nauli na nini. Nakumbuka akaniachia shilingi 20,000 ili kesho asubuhi Jumapili niwahi kule kwa Masaini. Basi nikachukua hiyo hela nikaendelea pale, nikabakiza nauli, lakini asubuhi pia nikaamua kupiga angalau bia kidogo kuondoa ile aibu kabla ya kwenda kutafsiri. Lakini nilipoenda kule hata sikuwa mtafsiri, kidogo tu mzungu yule akaendelea kufundisha pale, palikuwa na mtu mwingine, lakini akasema amenipenda, anataka sasa tuondoke naye tuende mpaka Nairobi, na akasema wana mpango pia wa kunipeleka mpaka Marekani, ambao mimi ilikuwa ni ndoto yangu kubwa sana kwamba nafika mahali natamani hata kuzamia meli niende wapi, lakini nijikuta nimeenda nje. Kwa hiyo nikawa na ndoto hizo, nikafurahi sana kwamba kama nikwenda Marekani safi sana. Kwa hiyo nikakuta tumeondoka kweli, tumeenda mpaka Nairobi. Na Nairobi tumefika, mzungu alikuwa na mkutano pale, akaendesha mkutano wake, lakini mimi nikiwa pale, baadaye akaniambia ananiomba niache mahali hapo kidogo, akiondoka kwenda Ulaya atarudi tena ili tuje tufanye mambo fulani fulani. Basi alipokuwa anaondoka akanipeleka mahali Kisumu, kuna chuo cha Biblia pale. Nilipofika Kisumu chuo cha Biblia akalipa, kumbe ameshalipa kabisa mwaka mzima, akaniacha kwenye kile chuo. Nikabaki pale Kisumu naendelea kusoma. Ndio yale sasa ushuhuda ule mwingine ambao nilisema kwamba nikajikuta niko kwenye chuo ambacho hata wale wachungaji baadaye wakashangaa, huyu mtu ameingiaje hapa, mtu ambaye hajaokoka, hajafanya nini? Wakati huo mimi nimeenda pale nasubiria kwenda Marekani. Sasa siku kama ya pili ndio hiyo ndoto ambayo nikaota sasa, ya ambayo niliota kama natumika, naitwa kwenda kuombea watu, mtu afufuke. Na nilipoamka nikaamka na hizo hisia, na nikajikuta naanza kutubu sasa, natembea huko kwenye pori, naomba, natobu, nafanya toba, naomboleza kule na nini. Kwa hiyo mambo yakaenda namna hiyo, ndio kawa ni ushuhuda sasa mkubwa wa wito wangu na vile ambavyo Mungu alikuwa ameniita katika utumishi wangu. Kuanzia hapo mpaka leo safari yangu imekuwa hiyo, na ile miujiza yote ambayo nimeisema sehemu zingine kwamba mpaka ya mwili kupigwa ganzi, nilipigwa ganzi kwa sababu ya mazingira hayo hayo, kwamba niliogopa kumtenda Mungu dhambi, nikaamua kuutisha mwili wangu. Vile Biblia inasema utisheni mwili. Sasa nikautisha kwa kusema sitaki, sitaki, sitaki siku tatu, na mwili ukawa na ganzi kabisa miezi yoyote, na si miezi tena, ikawa tena ni miaka zaidi ya hapo, mpaka ikaja kuniathiri katika mahusiano yangu ya ndoa, mpaka ikafika mahali mambo nikaomba Mungu rehema na nini, Mungu akanirudishia tena nguvu, lakini baada ya mateso ya muda mrefu. Kwa hiyo hayo yote ameniweka kwenye position ambayo nimemwona Mungu sio kwa kuhadithiwa na mtu, nimemwona Mungu kwa kuja kwenye maisha yangu, yaani kwa kuonekana. Nimemwona Mungu ana kwa ana, nimemwona kupitia vitendo, nimemwona kupitia macho na ushuhuda ambazo nawaambia hapa. Mungu abariki sana sana kwa ushuhuda huo.
Aendelee kuwa pamoja nasi katika kuja. Zingine si hutaniona mimi, utamuona mtu ambaye atakuja ashuhudie haya ambayo nayasema. Lakini pia kuna shuhuda nyingi ambazo wakati mwingine tumeombea watu ambao pia watu wamefunguliwa, ambazo nao tutawaleta kwenye madhabahu hii ili waje washuhudie wao, sio mimi tena, waseme wao kile ambacho wamekutana nacho. Kwa mfano kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa ametoka Uganda amekuja likizo huku, lakini si likizo, alikuja kama kutoroka. Anasema alikuwa na mimba ya miezi 12. Mimba hiyo haijifungui, haifanyi nini, lakini alipokuja hapa, alipokutana na mimi nikamwombea na akajifungua salama, na mpaka sasa na mtoto huyo. Nimesahau hata jina la mtoto sasa kwa sababu ni muda kidogo umepita, lakini haachi huyo mama kunipigia simu akishuhudia pia ushuhuda huo. Tukipata neema, mama pia huyo anaweza akaja akashuhudia. Lakini pia kuna mama mwingine ambaye alikuwa yuko hapa, naye alikuwa ameambiwa kwamba ni tasa hata zaa na nini, lakini tukawekelea mkono tukamwombea, amepata mtoto. Hawa watoto ndio sitasema, wengine mpaka wamewapa majina la Adamu, wanaitwa akina Adamu mpaka sasa. Na watoto akina Adamu kama wanne ambao wamezaliwa, ambao baada ya mimi kuombea mama zao walikuwa tasa, hawezi kupata watoto, wamepata watoto, wakasema basi tutawapa majina ya mtumishi wa Mungu ambao hao wapo. Lakini bado kuna watu ambao walikuwa na vifungo mbalimbali ambao nao wamefunguliwa, wengi wa kutosha. Mmoja juzi hapa kuna binti alikuwa ameniambia, amepigia simu mpaka mimi nikacheka. Ananiambia, Pastor, samahani, mume wangu ananiita mimi majina yote, ananiita sijui jini nini. Nikamuuliza kwa nini, ananiambia walikuwa na ugomvi, alafu akamchiti mume wake, akatembea na rafiki wa mume. Sasa mume anamwambia wewe ni jini, anamtishia kila siku kumpiga kisu, anataka kumfukuza. Mimi nikaomba, nikamwambia Mungu ashughulike na moyo wa mume wako na nini na nini, lakini pia hata wewe nenda utubu. Tukamuongoza sala ya toba, akakubali kwamba amefanya makosa, akatubu na akakiri kwa mume wake kumwomba msamaha. Lakini tukaendelea tukamtuma kwa maombi kwamba nenda kwa mume wako, lakini ukifika kwa mume wako fanya 1 2 3 4 5. Tukampa maelekezo. Kilichofuata, yule baba hakusema neno, akamkaribisha mke wake, akalala wote kitandani na mapenzi mpaka sasa ni moto moto. Mtu kama yule huwezi kumwambia chochote sasa. Kwa hiyo amemuona naye Mungu moja kwa moja, anasema hakuna Mungu aliyemuona kwenye maisha yake kama huyu Mungu aliyemtetea kwenye jambo gumu kama hilo. Mume ameshasahau. Na tuliomba tu maombi ya kawaida ya rehema, kwamba yule baba ingiwe na rehema, tukasema Mungu ni wa rehema, hebu mpe rehema, mfundishe rehema mume wake huyu ili awe na huruma juu yake. Na kweli yule baba ametangaza rehema na huyu mama anafurahia maisha. Niseme mangapi ambayo Mungu amewasaidia watu huku. Nasema siku nyingine watakuja hawa watu wasikie hapo. Wengine nao wanapita kwenye changamoto fulani fulani kwamba hatujawa hapa kwa sababu tunatafuta vitu, hatujawa hapa kwa sababu labda tu tumeitwa na watu au wametushawishi tu tuingie. Hapana, tumekutana na Mungu moja kwa moja, na kama Mungu ametutokea moja kwa moja na jambo, anatamani tuwasaidie watu kama wewe. Na wewe ukiwa mhitaji kama ulivyomhitaji, naamini kabisa hata sasa kupitia shuhuda hizi, endapo kama utafunguka na Mungu akusaidia kufungua yetu, tukutamkie mambo, tukuombee, tuweze kukuwekea mikono, ungamanisha pamoja na watu wa Mungu hawa, ili tunapoendelea kuhudumia namna hiyo, haijalishi kwa Mungu pia sio mbali. Hata ungepiga simu, wako wengine tu walikuwa wanapiga simu wanafunguliwa huko waliko. Kwa mfano, kuna ndugu mwingine alinipigia simu, alikuwa yeye ni mwanajeshi, alikuwa anaenda kuchukua nyota, lakini wakati anaenda kuchukua nyota, siku ya kama kesho yake anatakiwa kwenda kuchukua nyota, akajikuta amepigwa na upofu. Anaamka asubuhi, ile usiku anataka kwenda kujisaidia, anashangaa macho hayaoni. Akawa kwenye mazingira yale. Ndugu yake mmoja akanipigia simu, yuko Dodoma, alikuwa anafahamu pia kwa sababu nilikuwa naomba naye, akanipigia simu akanipa namba. Tulipoomba na huyo ndugu usiku ule ule akasema kwamba nasikia afadhali. Alipofika asubuhi akasema mwanga ni mkali sana mpaka unamchoma macho, lakini wakati alikuwa haoni. Kwa hiyo ikaja sasa kawa sasa macho, ina maana Mungu akampa kuona zaidi mpaka macho sasa akawa anamunguza tena macho. Kwa hiyo tukaomba tena Mungu akapunguza tena makali ya macho, akarudi kwa normal. Akaanza kuangalia vizuri na mpaka sasa yuko kwenye kozi, hata hajamaliza bado, na ananiambia pastor, naendelea vizuri. Mara mwisho nimeongea naye wiki iliyopita, ananiambia niko vizuri pastor, nikirudi lazima nije Kigamboni nikuone. Hizo ni shuhuda ambazo za wazi ambao watumishi wa Mungu wapo, na hao wanaozungumza wakipata neema watakuja hapa waseme. Na siku nyingine kuna mtu mmoja pia tuko naye hapa Kigamboni, anaitwa Yusufu. Huyo Yusufu alikuwa ni Muislamu, lakini bahati nzuri alikuwa ameokoka, baadaye akarudi nyuma. Juzi hapa akakutana na changamoto.
Anasema anakaa kule ndani, hali chochote, hanywi maji, hafanyi chochote. Na yaani kutoka nje alikuwa hawezi hata kutoka nje, lakini labda usiku. Hata alipoona mazingira yale akaamua kujitia nguvu, akasema ngoja nimtafute mchungaji. Akaja kwangu pale akagonga usiku mapema kabisa, ilikuwa saa 11. Kumbe alisema alienda kanisani, alipoenda kanisani pale, alipofika madhabahuni akasikia vitu vinamchoma choma, akakimbia akatoka. Akanifuata kule nyumbani. Basi nimefika pale madhabahuni akanishuhudia hayo, nikamwambia twende madhabahuni. Nimefika pale madhabahuni nilipoanza kumuombea, alianza kutetemeka, akatetemeka, akaanza kutoka kama maudenda, akawa kama vile anafanya kama taila kabisa, maudenda yanamtoka. Alikuwa amevaa na suti zake. Akatoka pale maudenda amechafuka kabisa, lakini tunashukuru Mungu akafunguliwa dakika 5 hata zikupita, akarudi kwenye hali ya kawaida. Tuseme mangapi? Sasa mpaka leo huyo mtu anamshuhudia Mungu mpaka leo. Naye akipata neema ya kushuhudia atakuja kumshuhudia Mungu. Kwa hiyo ni shuhuda ambazo ziko nyingi ambazo hatuwezi kuzieleza hapa, lakini tukipata neema watakuja hawa washuhudie moja kwa moja hapa, muone vile ambavyo Mungu anafanya, kwamba hatujajiita, Mungu ametuita liko kusudi, na tunamuona Mungu akitutumia kuwafungua watu. Hayo ndio maisha yetu, na sisi tumekubali kumtumikia Mungu na kuwasaidia watu. Usikae na shida yako, Mungu yupo kwa ajili ya kufikia ile shida yako, na ninaamini kama utakuja kwenye maisha yetu tutakusaidia, kwa sababu Mungu ametupaka mafuta ili tuwasaidie watu kama nyie muweze kufunguliwa katika hizo shida. Mungu akubariki sana. Karibu sana kwenye chaneli hii. Hatuoni kama chaneli ya kawaida, tunaona kama ni madhabahu ya kuwafungua watu, kuwasaidia watu, na wewe usaidike hapo ulipo katika jina la Yesu.